Guys, inauma sana kuona mwanaume mzima unaingia kwa social media unaita baby wako mama, unamuanika alafu unaweka picha iko na kichwa ya manke. Manke ni nugu. Unamchora hapo alafu hapo kando unaweka watoto wako na viremba. And Karangu, unataka tukuamini we umechange? Ni kama pombe imeanza kukuharibu depression na utakufa na depression Kinuthia. Lakini nataka tuingie into serious matter. Leo nimevaa this t-shirt to symbolize venye some of you mnaumia kwa relationships. Ma ex-husbands wenu wamekuwa watiaji mashaitani. Okay, haha, goodness. Yani you have been too much. Because tell me why. Mbona uanze kuchokoza mtu ambaye ame move on? Mbona uanze kuchokoza Trizah mamake Muraya because amepata the boyfriend mwenye anamufavor wa ihinda rĩothe? Sahii Mr. Ikuno Habakuk, Auntie Cecilia, ile majina yote unaitango takataka ya mtu. Ngoja kwanza niweke tatu. One. Because ile kitu inanifanya nifinyirie hivyo, hii picha imeweza kuniuma sana na nataka kuizoom vizuri ili muone. Huu ni Karangu na akaandika good night. Nataka kuwasomea chenye alikuwa ameandika. Ati you have to break up with her or else you won't see the kids anymore. Na hii ilikaa 1 hour. Alafu akang'oa. Ilikuwa usiku. So ni ile magedhaa huyu jamaa anakunywanga pombe. Unajua niliwaonyesha alianza kukunywa pombe kutoka ile time alikuwa pale China. Aliintroduciwa pombe na the now wife ambaye anaitwa Carol Kim mwenye alinyang'anyananga bwana. Hiyo story tutaongea another day, but kukuja kwa social media unaanika hii picha alafu hapo kando unaweka picha ya watoto wako, inauma. Nataka I go straight. After alifuta hiyo video, kuna ile alikuja akaweka ambayo tena inauma sana. Alikuja akaweka hii, this is now 8 hours after. Aliweza akakuja akaweka hii picha na tutoto twake tuote. Nataka kusoma venye aliandika because aliandika na Kizungu, nitasoma na Kiswahili. Hakuna kitu huanga inauma sana kama kuona mtu akisema ulitupa watoto wako ukaamua kulea wa baba mwingine. Allow me to answer. Wacha nijibu haya. Juu mumeona kitu ikikuwa imezunguka hapa kwa mtandao. Mimi niko na watoto saba na wote wako shuleni. Huanga nawalipia school fees. Na April holiday niliweza kukaa na watoto wangu pale Sobibo ambao ni Emmanuel, Victor na Esther Shiro. Nilikaa na wao Sobibo until brother ya Karangu akakufa. Mnakumbukanga hiyo story? Ile time ndugu ya Karangu alikufa, ule wa Kenyatta, the whole shenanigans. Si shenanigans, ni shenanigans. Wadau, nikaa niko na homa. I've been drinking a lot of water like nonsense. Niko na homa, but hii story lazima iende on air today. Inauma and tafadhali. If you are so active on Facebook, go and start with Trizah Mamake Muraya. Go and start. If you follow us on Facebook, I'll share a post about it. Go and like and comment, stand with Trizah Mamake Muraya. Because Trizah ameanza kupitishiwa hell. Na kama hii ndio anapitishiwa saa hii yenye tunaona kwa mtandao. What about the 13 years in marriage alipitishiwa kitu inakaa aje? Huyu mama hata kupigwa alikuwa anapigwa. Which is so bad. It's not good. Mi nasemanga ukichoka na mtoto wa mtu, mwachilie aende zake. Move on in peace. Hakuna haja mwanze kuvurugana na mtu kwa social media. Why? Mbona uanze tabia zinakaa hivyo kaa shetani, shetani, guya modo moko. Mi unajua nakuanga nimechoka na Karangu na stori zake sasa because hii madharau yote anafanyia Trizah kwa mtandao because Trizah aliweza kufind a husband. Okay, nataka tuangalie hivi. When a lady moves on, it is a bad thing, but when a man moves on, it's a good thing.
to Karangu. Karangu, wakati ulichoose a husband, hakuna mtu alikuuliza, but wakati Triza ameenda huko nje akachoose a boyfriend, imeanza kukua shida. Why? Mbona uko hivyo? Inauma na inauma, my guys, I have to say it. So ameendelea hapa akasema, huyu saa ni Karangu, nimekuwa nikilipa nyumba, nimekuwa present kwa watoto wangu wote, hata mortgage ya ile nyumba walihamia mpya ambayo Triza alichagua bado ni mimi nalipia. Hata kama shule niliambiwa nisipatiwe information ya watoto, bado nawalipia. Watoto wangu wote saba tunajuana because wanga tunaonana, but because ya social media munaweka hii story chumvi na munaongeza maneno. Anyway, niĩ gũtirĩ kana gakwa ngate kana ndĩkerorere gakĩrĩa thĩna. Karangu ameendelea na kujaribu kuprove this particular point that hata achilia watoto wake wakuliwe na shida, wafanyiwe sijui nini nini na nini ifanyike, but nataka kucorrect hiyo statement. Kwani unadhania ni favor gani unafanya watu wa internet? Unadhania ni favor gani unafanya Triza mamake Muraya kwa kulea watoto wako? Unaona sasa wewe na Triza, hiyo ni responsibility yenu ya kulea watoto. So wakati una provide, hakuna ati anything unafanya ati extra, hivyo ndivyo unafaa. Nimefurahia sana because Betty wa Arizona ameweza kureply to Karangu na akamwambia, sasa unataka tuchape Triza juu alikukataza kana uratwira twike atia? I hope uliambia Tash akalee wake pia muthuri wira wako no kuhuruja mbegu. My guys, Kikuyu saa zingine inakuanga ngumu kusoma, but the point is Karangu ameamua ati kwa internet hatutapumua. Na nataka msikize, hatutapumua because kila time atakuwa akileta hizi story. It is such a sad story. Today nilikuwa nimekuja na story mbili. This is one of it. Drama za Karangu, ile mambo amekuwa akipitishia Triza mamake Muraya, alafu anatokelezea anaanza kujiririsha kama mjinga kwa social media. Karangu huanga unajiririsha nonsense, wacha nikuambie Karangu, unajiririshanga nonsense, unafanya kitu mbaya alafu unakuja oh guys, can you feel for me? Why look at what I'm going through. You are going through it because you brought this particular whole situation together. Sijui hata tuanzie wapi. Guys, let us go and stand with Triza mamake Muraya.